Glimpse of the situation in semi-arid parts of the country currently experiencing drought. A number of residents in the affected regions are forced to migrate to areas they feel are safe and have food and water for their livelihoods. Those unable to move remaining behind and their only hope being the government rescue.
Pengine tuongezewe maji sehemu zingine, kama sehemu inaitwa Kang'arini, kuna mahali maji inaweza zuiwa tukapata maji, yaani ikaangaziwa, wengine wakipata karibu na wengine karibu, hiyo ya zamani inasaidika, haiwezi kauka haraka sababu inatumiwa na watu wachache.
A similar scenario is evident here in Isiolo. Women and children walking long distances in search of water and food.
Tunachotanga maji mahali mbali na nyumbani kwetu, around kilomita 15 kwenda kurudi ni masaa 8, na ukiingia kwa nyumba unakuta watoto bado kwenda shule, umeacha watoto bila chakula, bila maji.
The calamity has led to the establishment of response units with Isiolo Governor Abdi Guyo on the front line to save lives.
We will suspend all projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger. That's our priority and we will stick to that.
Wale watu ambao wana the vulnerable list yao, tunataka kuanza a fresh audit of that list. Unajua ni mambo ya bottom, huko bottom ikuje juu. So wananchi wenyewe watakagua wale wako chini kama wamekuwa covered or not. Kama wameweka yule mtu astahili ambaye hayuko bottom na ameweka mtu ya katikati, ama wameweka mtu ya up, hiyo tuta review that list.
Already more than 900,000 children and 130,000 women that are facing starvation are malnourished. Bram Wire, KTN News.